Hakika mazoea yana taabu. Ni msemo uliozoeleka na watu wengi wanapenda kuutumia. Hebu tuulizane, kwani mazoea ni nini? Mazoea ni kufanya au kuchukulia vitu kwa kawaida. Na ni nini maana ya kawaida? Ni kutotoa heshima inayostahiki juu ya kitu au jambo au watu fulani. Ndiyo maana utasikia watu wanasema mimi sipendi mazoea. Ukiona mtu anasema hivyo, basi jua anaona heshima yake hapati kama anavyopaswa au kama anavyotaka. Mazoea yametuvunjia heshima na Mungu wetu wa mbinguni tunayedai kumheshimu na ambaye tunamwabudu. Badala yake tumeleta mazoea ya ajabu mpaka tumekataa kufuata utaratibu na maelezo yake. Kwa nini anahitaji tumwabudu kwa heshima na kicho, lakini tumefuata mapokeo na kubuni mambo yetu wenyewe, na tunadai kuwa na haki katika hilo, wala hatukubali kushauriwa tena. Wathesalonike wa pili 3:6 anasema, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu. Korinto wa kwanza 14:40, neno la Mungu linasema, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Taratibu katika ibada, kuwahi shule ya Sabato, taratibu katika kujifunza neno lake, taratibu kwa kila jambo ni muhimu. Madhara ya kufanya vitu kwa mazoea. Tuangazie mambo machache hapa ambayo tukifanya vitu kwa mazoea tunaweza kuathirika. Jambo la kwanza ni kupungua kwa ubunifu katika kazi yeyote ukiichukulia kimazoea au kikawaida. Hata kama unaweza kiasi gani, basi ubunifu katika kazi hiyo lazima upungue. Hata kama ukiwa na degree 5, kama utafanya kimazoea kazi zako, hautaweza kufanya kwa ubunifu wowote ule. Jambo la pili, kupoteza fursa zenye faida kubwa. Kama wewe ni mtu wa kuchukulia vitu kikawaida tu, nina imani kubwa kuwa tayari ulishapoteza fursa nyingi sana ambazo zingeweza kuongezea kipato katika maisha yako na kufanya uwe mtu wa muhimu na wa maana. Lakini jambo la tatu, ukiwa unafanya vitu kwa mazoea, ni kupoteza watu wa msingi na sahihi katika maisha yako. Kama wewe ushawahi kuambiwa na watu, acha mazoea mabaya na mimi, ni lazima kuwa ulishapoteza watu wengi wenye umuhimu katika maisha yako kwa sababu ya kuwachukulia kawaida. Kuchochea uvivu ni jambo la nne. Binadamu yeyote yule ambaye akikuona au kuchukulia kazi fulani ni ya kawaida, basi hata ukimpa hiyo kazi atafanya kwa mazoea, tena kwa uvivu mkubwa mno, bila hata ya kujali kama anaweza kuingiza hasara. Na ukifanya kazi yeyote ile kwa uvivu, kinachokuja mbele ni kupoteza muda katika kitu kidogo. Wafalme wa Pili 5:10-11, neno la Mungu linasema, jemadari Naaman kwa sababu ya mazoea alitaka kupoteza fursa ya kuponywa ugonjwa wake. Nabii Elisha anamwambia aende Yordan akaoge mara 7 na kupona ukoma wake. Yeye anakasirika na kuanza kutaja mito ya Abana na Farpari, mito ya Dameski. Na alipokubali baada ya kushauriwa na watumishi wake akatii. Ukifuata mazoea yanaweza kukuondoa kwenye njia sahihi. Lakini pia Wakorinto wa kwanza 2:14, neno la Mungu linasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Tabia zetu za asili zinapaswa kubadilishwa ili tuyapokee mambo ya Roho wa Mungu pale tutakapokubali kubadilishwa na kufuata utaratibu wa Mungu. Yeye aliye Mungu huyasikia maneno ya Mungu, na kwa sababu ya mazoea mabaya yametufanya tusionekane kama wana wa Mungu. Yohana 8 fungu la 47. Maana walio wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, na hivyo wanakubali maelekezo ya Mungu na kufuata utaratibu wake. Ushauri. Ushauri unaotolewa kutokana na neno la leo linalotukumbusha mambo ya msingi katika maisha yetu, si tu katika ibada, bali katika maisha yetu yote, kwa nyanja zote. Tuache mazoea yatatuweka katika sintofahamu ya kukosana na Mungu wetu, kupoteza marafiki bora, kupoteza kazi na kujiweka katika mazingira magumu katika maisha ya hapa duniani, na baadaye kukosa kupata ufalme wa Mungu. Mungu akubariki unapotafakari endapo umefanya mambo fulani kwa hali ya ukawaida sana. Elewa na kumbuka ya kwamba mazoea yana taabu. Mungu akubariki.